Kwa majira na wakati huu. Asante kwa sababu umetuamsha tukiwa wenye afya na nguvu. Jina lako libarikiwe na litukuzwe. Asante kwa kila mmoja ambaye umempa neema akaweza kuwepo nyumbani mwako. Baba, na kuabudu na kukuinua wewe, maana umestahili, katika jina la Yesu, na kila mwenye uhai aseme amen. Mpe Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie neno hili ambalo pengine mtu wa Yerusalemu unaweza ukaona tu kitu cha kawaida. Kuna mtu mwingine analitafuta, angetamani hata kutoka wapi alipate, halipati. Mwaka ya unapokaa penye chakula kula. Okay. Ngoja nikwambie itakavyokuwa kwa wengine kama wasipojirekebisha. Hasa wale wanaopuuzia mambo, sisemi wanaojali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku kuna watu wako hapa na tu nisiwataje. Nafanya Morning Glory kila siku hapa, na huwa natuma voice note kila siku, na kila Morning Glory pia ni mpya. Sasa kuna watu ukitaka kuchelewa kutuma ndo utajua ulikuwa unafuatilia. Sasa mbona hatujaona chakula cha leo? Unajua alikuwa anafuatilia. Lakini kuna mwingine atakuja atuambia ise kwa neno la leo. Mbia okay, yani mtu mwingine ameliseti kwenye gari lake, anatembea na lile neno akilisikia.
Amen.
Ukitengeneza umakini kwa Mungu utabarikiwa.
Amen.
Naelewa anachosema.
Amina.
Kwani Mithali 8:17 inasemaje? Na wapenda wale
Wanipendao
na wale wanitafutao
kwa bidii wataniona.
Sio kila mtu. Sasa kumtafuta kwa bidii wakati wote utaweka, sio unaweka bando la 500 unaangalia vichekesho. Wakati kufungua hata MB haimalizi, yani kufungua kudownload tu pengine pale kwenye WhatsApp, hata ungekuwa sijui na nini, unafungua unaendelea kusikiliza.
Amen.
Haya, ibada kama hii pengine, au kulikuwa na semina au chochote, unaweza ukafungua ukaangalia ulipo, au basi kuna ibada imepita hivi, unaweza ukairudia baadaye. Sasa mtu badala ya ibada mambo ya Mungu weka pembeni. Kuna kapicha fulani, kana vipicha fulani wanawekaga kwa mtandao, kama umekuta wale watu kuna kitu wanakifanya, sema anaweka lijamaa pale lina lenyewe lenye sura mbaya, hilo ndo shetani lenye mapembe, afu anaweka Yesu hapo. Sasa shetani anasema angalia watakavyo like kwangu kuliko kwako. Yaani wale watu wanaweka kwamba unatakiwa ucomment Yesu ni Bwana. Sasa yeye mtu asema, akaandika chini ya picha ile ya ile ambayo ameweka sign ya Yesu kwamba Yesu anasema hawa watu wangu watakomenti kwangu, na shetani anamwambia ngoja tuone, hawatakomenti kwako, ndio utajua watu wako hawakupendi, watakomenti kwangu. Lakini ndio ukweli wa maisha kwamba komenti zetu hatumpi Yesu ipasavyo. Huu ndio ukweli. Angalia unajitoa kwa kiwango gani kwenye mambo mengine kuliko Mungu. Unajitoa kwenye mambo ya dunia ya kupita tu kuliko Mungu. Mungu atusaidie.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu wetu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu atupe neema. Kukiwa na mvua, Yesu awe Bwana.
Amina.
Kukiwa na jua, Yesu awe Bwana.
Amen.
Kukiwa na baridi, Yesu awe Bwana.
Amen.
Majira yote tuendelee kumuinua yeye.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, sawa. Tumekuwa na neno ambalo tunaendelea nalo kwa sababu pia jioni tutakutana hapa, lakini tumekuwa na ujumbe unaosema Kristo aadhimishwe maishani mwetu. Kristo aadhimishwe maishani mwetu. Sasa kama kuna watu wawili nimetoa nafasi unayeweza kusema umejifunza nini kwenye semina hii, simama mara moja. Mwenye unaweza kusema umepata nini? Nini kimeongezeka kwako? Upo? Karibu. Naomba umpe mic. Naomba umpe mic.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati semina inaanza sikuweza kufika, lakini kwa kile ambacho nilikutana nacho jana, basi kimekuwa sehemu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikutana na neno linasema juu ya kuthibitishwa. Nimejifunza kitu kupitia kuthibitishwa. Pastor akasema kuthibitishwa ni kule kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nizungumzie tu kuhusiana na mfungo mzima kwamba kama kuna neno linatoka madhabahuni halafu ukawa hujalitenda, huwa unajisikia uko kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupitia mfungo huu najisikia uhuru sana. Najisikia kuachiliwa sana. Najisikia amani sana. Ninaposema uhuru unaweza usinielewe, lakini uhuru ni sehemu kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa sababu kama hauko huru ni kwamba wewe ni mfungwa. Na kama wewe ni mfungwa ni kwamba huna chochote cha kuweza kufanya. Ninajisikia uhuru hata katika kazi zangu. Ninaona mwachilio, ninaona mwanga, ninaona sioni mipaka. Ninajisikia uhuru sana. Mungu awabariki. Nashukuru kwa machache. Amen.
Amen, amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi pia na shukrani mbele za Mungu kwa sababu ya semina hii ambayo imeanza siku ya Ijumaa mpaka siku ya leo. Ninamtukuza Mungu kwa somo hili la kuthibitishwa. Amen. Siku ya jana tulifundishwa kuthibitishwa. Ukithibitishwa, mtu ambaye bado hajathibitishwa ni yule ambaye anakuwa haonekani, lakini aliyethibitishwa anaonekana katika mambo yote mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu hata pia katika biashara yangu. Wakati naanza biashara nilikuwa nazunguka sehemu nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naenda sehemu nyingine ambaye hata leo nikifika naweza nikasahau mazingira, lakini kwa sababu ilifika wakati Mungu akanithibitisha, kwa kweli kwa sasa hivi ninamshukuru Mungu, nafanya kazi na naona matokeo ya kazi ninayoifanya. Baba Mungu akubariki sana. Mungu akubariki zaidi. Sijamaliza mwaka, sijajua nikimaliza mwaka hapa tatoa ushuhuda gani. Bwana Yesu asifiwe. Basi kanisa la Mungu, Mungu awabariki, ninawapenda. Amen, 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 amen. Amen.
Haleluya. Tumekuwa na masomo hayo. Sasa Aha, karibu.
Amen, kuna ushuhuda huko.
Karibu.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda jamani. Mtu mdogo lakini sauti kubwa. Amen. Mimi binafsi ninampenda sana Mungu na namshukuru. Yako mengi ambayo Mungu amenipigania, amenilinda, amenitetea nayo na ameweza kuniongoza. Yeye amekuwa ni sehemu kubwa kwenye maisha yangu. Lakini kupitia huu ujumbe kuanzia siku ya Ijumaa ya tarehe 28, ujumbe unaosema kwamba Kristo kufunuliwa kwenye maisha yetu. Sasa nimeona kuna baadhi ya vitu tayari Imekwisha kufunuliwa ndani yangu. Hata kama wewe ulikuwa huoni, mimi naamini ya kwamba sasa hivi umefunuliwa. Maana ya kufunuliwa, amesema pastor ya kwamba ni utukufu wa Mungu unakuwa juu yako. Na ule utukufu ni nini? Maana yake ni ile nuru ya Mungu imekwisha kuangaza ndani yangu. Hata kwako pia imeangaza. Haleluya. Mimi naona tayari siko gizani, sasa hivi niko kwenye mwanga. Kwa hiyo nitawaona wengi sana. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii semina imeanza Ijumaa, ilikuwa Kristo kufunuliwa kwenye maisha yetu. Haleluya. Lakini tuliombewa pia roho ya ufunuo. Haleluya. Ila namshukuru Mungu, katika ile semina ya Ijumaa nilianza kuona matokeo. Matokeo ambayo nilianza kuona ile roho ya ufunuo ambayo tulioombewa hapa na mtumishi wa Mungu. Kitu ambacho nachokishangaa kwenye maono, kuna andiko ambalo lilionyeshwa. Na ile andiko nilivyoona katika ulimwengu wa roho, tulipokuja kwenye semina jana kuthibitishwa na Mungu, mtumishi ndio andiko moja hapo ambalo alisema, ambako niliona katika maono Mungu akinionyesha ile Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Lakini kitu ninachoshangaa, nilikuja hapa mtumishi wa Mungu akasema Petro wa kwanza 5 mstari wa 10. Kwa hiyo namshukuru Mungu, roho ya ufunuo inaanza kufanya kazi. Haleluya.
Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu wetu asifiwe. Kuna furaha. Nimefurahia pia ushuhuda wa Chale na kwamba sasa ameona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi hebu piga makofi kwa Yesu. Kuna mtu labda ameangalia, amesikiza pia kwenye mtandao. Sawa. Na aje mmoja aliyesikiliza kwa mtandao, najua kuna wale walibanwa. Mmoja pia tuambie umejifunza nini kwenye neno. Najua jambo elimu ya Mungu ni kama shule tu, kwamba leo unatoka la kwanza, la pili, la tatu, mwisho chuo kikuu, mwisho hivyo. Ile mic, aha, okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mimi sikuweza kuhudhuria semina ila nilifuatilia voice note ambazo zinatumwa na kuhusu neno la kuthibitishwa. Nimejifunza kwamba usipothibitishwa na Mungu, yaani hakuna unachoweza kufanya kikafanikiwa. Ili upate mafanikio katika maisha ni lazima Mungu akuthibitishe. Amina.
Amen.
Amen. Makofi kwa Yesu.
Amina.
Mungu akuthibitishe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninakuombea kadri unavyojali Mungu aendelee kukuthibitisha.
Amen.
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 Na usipuuzie mambo. Amen.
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 Haleluya.
Amina.
Yesu wetu asifiwe.
Amen.
Basi tumeangalia neno Kristo kufunuliwa katika mioyo yetu au katika maisha yetu. Sasa Mungu ameturudisha kwenye Mungu atufunue. Kuna wakati ukifunuliwa unaonekana.
Amen.
Kuna mtu anafunuliwa tu anaanza kuonekana, alichokuwa anafanya kinaonekana, nuru yake inaangaza.
Amen.
Lakini pia jana tukaangalia kuthibitishwa, kwa sababu Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema Sulemani alipothibitishwa Yaani Mungu alipomthibitisha Suleiman, ndipo Suleiman akachukua kusanyiko pamoja naye, wakachukua sadaka, wakaenda kule Gibeoni, wakatoa sadaka 1000 za kuteketezwa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amemthibitisha.
Amina.
Hakuna raha kama kuthibitishwa na Mungu.
Amen.
Usitake watu wakukubali. Nimewahi kusema wakati kuna wale watu juzi kwa pia naongea na mpendwa kwamba usitake kupendwa na kila mtu, kwa sababu huwezi kupendwa na kila mtu na huwezi kuchukiwa na kila mtu. Hivi nimeelewa?
Amen.
Huwezi kupendwa na kila mtu na huwezi kuchukiwa na kila mtu.
Kila mtu.
Lazima Yesu mwenyewe, Yesu ambaye tumembeba huyu, hapendwi na kila mtu. Amen.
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 Kwa hiyo wewe simama ukijua tu kwamba ukipata anayekupenda pokea upendo wake, asiyekupenda wala hata kupunguza chochote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunaenda sasa kwenye pointi hiyo, baadaye nitaongea kingine, lakini kwa sasa ninaenda kwa sasa ile Kristo sasa kufunuliwa kwenye maisha yetu. Sema Kristo kufunuliwa kwenye maisha yetu.
Kristo kufunuliwa kwenye maisha yetu.
Sasa unaelewa nini unaposikia habari Kristo kufunuliwa kwenye maisha yetu? Unaelewa nini? Hebu mgeukie jirani yako muulize, wewe unaelewa nini unaposikia Kristo kufunuliwa kwenye maisha yetu? Anaelewa nini? Kwamba afunuliwe. Okay. Wangapi wanataka Yesu? Unaombaga maombi, Mungu, Yesu jifunue kwenye maisha yangu. Wangapi huwa wanaomba? Haya ni maombi ya kila mtu. Maombi ya kila mtu. Yesu jifunue. Yesu ana kanuni. Yesu ana kanuni za kujifunua.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ana kanuni za kujifunua.
Amen.
Okay. Unamtaka Yesu kwenye maisha yako?
Amen.
Unamtaka Yesu kwenye maisha yako? Kuna kanuni, vigezo na masharti.
Kuzingatiwa.
Mgeukie mwenzako muulize, unayaweza au unasema tu? Anasemaje?
Sema.
Anayaweza? Sawa. Ngoja tuende kwa kipimo cha neno ndo niambie unaweza. Maana wakati wa kujifunua, naomba usome kwanza Malaki 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Huyo ndo Yesu sasa anakuja kujifunua. Alafu niambie, maana mwenyewe anasema nani atakayestahimili? Sasa nikuulize wewe unastahimili?
Amen. Malaki 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Maneno ya Mungu anasema, angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana anayemtafuta atamjilia, atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano anayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha. Nao wanamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu Zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao waapao kwa uongo na juu yao wamwoneao mwenye kuajiliwa kwa ajili ya mshahara wake, na wamwoneao mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 6. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Amen.
Amen.
Sikiliza, ni nani atakayestahimili siku ya kuja? Ulikuwa unasema Bwana njoo, ukafunga, ukaomba, ukakesha. Sasa Bwana akaja. Anasema huyo mjumbe wa agano. Mjumbe wa agano, unajua Ibrania 12:24 na Yesu mjumbe wa agano jipya, si unajua? Kwa hiyo mjumbe huyu amekuja sasa. Alipokuja, maandiko yasema anaketi kama asafishaye. Yeye ni mfano wa moto, ni mfano wa mtu afuae nguo. Si umetaka ajifunue? Usijaribu kuomba ya maombi kama hauko tayari. Wamasai wako hapa na Wakuria wataelewa ninachosema. Huwezi kutamani kwenda jando kwa mateso walionayo. Nilikuwa kule Isebania pale Tarime mitaa ile, nikaona watu wanatoka, nafikiri wanaweza wakatoka kule Kisongo, mtu ametairiwa kule anatembea mpaka huku, na alitairiwa bila ganzi. Si umeyataka unaenda. Ndio maana watu wanakuwa na roho ngumu, wanafundishwa kuwa wagumu. Yaani mtu haogopi, wanakuambia wanawaimarisha. Hello.
Amen.
Sio hii ya nyingine watu wanakimbilia kwa sababu kuna madaktari na ganzi huko. Sasa tohara ya Yesu haina ganzi, ni mfano wa moto. Mwenye masikio anisikie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mfano wa mtu afuae, ni mfano wa moto. Jamani, si umesoma?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Usema Yesu nakuhitaji, Yesu onekana, Yesu nibadilishe maisha yangu, Yesu njoo, nipandishe viwango vingine. Bwana anasema, umesema nije? Nimekuwa nasubiri muda mrefu nikiona kama ustahimili, sasa umeanza kunung'unika. Yesu, mbona umeniacha? Mbona sikuoni? Wanasema yuko wapi Mungu wako? Mwanangu, nikija unaweza? Haya, ngoja nijaribu kidogo. Sasa akija mfano wa moto, unajua nini analeta? Fungua kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5, soma nenda mpaka 9. Amekujaje Yesu hapo?
Amen. Petro wa kwanza 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Anza mstari wa 5.
Mstari wa 5 Biblia inasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Petro wa kwanza 5.
No. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5.
Amen. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Maneno ya Mungu anasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Niendelee. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali.
Mmefanyaje?
Mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali.
Sema tumehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali.
Tumehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali
kwa kitambo.
Kwa kitambo kidogo.
Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Amen.
Asante. Kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Ndio yale kwenye Malaki anasema atakuja mfano wa moto. Amen.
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 Ni nani atakayestahimili? Wapendwa, ukiomba, ndio maana Yesu aliwahi kuambia wana wale wa Zebedayo, Yohana na Yakobo, wanasema Yesu, tunaombi tu mmoja akae mkono wako wa kushoto utujalie, na mwingine mkono wako wa kulia kwenye kiti chako. Anasema hamjui mnaloomba, hamjui, hamjui. Je, mwaweza kukinywea kikombe nikinyweacho? Mwaweza kubatizwa batizo nibatizwao mimi? Kuna kitu nitaenda hapa sasa kwa ajili ya message ya leo. Nimeanza tu kwa hivyo kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika hiki kitakusaidia napoenda sasa kwenye kile tunachojifunza asubuhi ya leo. Kristo kujifunua kwetu ni kupitia magumu. Tulio nayo. Kristo kujifunua kwetu ni kupitia magumu tulio nayo. Hapo ndipo Kristo anapojifunua, kupitia magumu tulio nayo. Magumu. Sasa nisikie, ni nani anayeweza kusema nimemuona Mungu? Ni yule ambaye amepitia mambo magumu. Yaani huwezi kuwa tu unalala, unakula vizuri, watoto wanasoma vizuri, maisha yanaenda, hujaumwa, hujafanya chochote, ukasema tu nimemuona Bwana. Ila mtu anapokuja kushuhudia, kwa mfano, anasema kwa kweli nimemuona Mungu, nimemuona Yesu akijifunua kwangu. Niliumwa nikaenda mpaka ICU, nikawa sijielewi, walinikatia tamaa, lakini moyoni sikuwa naweza kuongea, ila nilikuwa pengine moyo nasema Yesu ajifunue. Na Yesu amejifunua kwangu, ni mzima.
Amen.
Okay, ngoja niongee kwa namna fulani utanielewa. Mungu hawezi kumsaidia mtu mwenye nguvu, kwa sababu mwenye nguvu hahitaji msaada.
Amen.
Okay. Yesu alisema mgonjwa ndiye anayehitaji tabibu. Huwezi ona daktari anamtibu mtu ambaye si mgonjwa. Wa nini? Kwa hiyo kama huna nguvu, ndipo ambapo utaona Yesu wako anajifunua. Ishi maisha yako yoyote, lakini mahali ambapo pana udhaifu. Wakorintho wa pili 12, twende taratibu, twende taratibu, tutafika tu. Simalizi kila kitu, tuna na kingine jioni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorintho wa pili 12, nani Wakorintho wa pili 12, na ule tuanze ule mstari wa 8, lakini mstari wa 9 ndio nitakaotaka, wa 9 na wa 10. Anzia 8.
Amen. Biblia inasema, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi
Hebu anza mstari wa 7, maana kuna mtu hajui kitu gani. Huyu ni Paulo, kuna shida, kuna tatizo limeingia ambalo halimpi usingizi, ambalo linamtesa, anajaribu kupambana nalo, ameomba kila mara haijatokea. Kuna vitu vinaendelea, lakini hilo limebaki pale pale. Anza mstari wa 7.
Amen. Biblia inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu.
Rudia hapo tena, uweza, sema uweza wangu utimilika katika udhaifu.
Uweza wangu hutimilika Katika udhaifu.
Hakusema uwezo wangu unatimilika kwenye uwezo mwingine. Uwezo wangu unatimilika katika udhaifu.
Amen.
Maana yake penye udhaifu ndipo uweza wangu unatimilika. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Aha.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Niwapo dhaifu ndipo Mimi ni dhaifu, nina majaribu, nina vita, lakini hapo nilipo dhaifu ndipo nguvu ya Mungu ilipo.
nilipo na nguvu. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe unanielewa?
Amina.
Bwana akamsihi Mungu mara nyingi. Biblia inasema kama zaidi ya mara tatu kusema, Bwana, kikombe hiki au mwiba huu unitoke. Akasema neema yangu Ya kutosha.
ya kutosha.
Anasema uweza wangu utimilika katika udhaifu.
Amen.
Nataka nikutie moyo. Inawezekana, okay, wakati naendelea, okay, ngoja tuendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana unajiona mnyonge. Unaweza ukapita mahali ukasema hivi, Mungu ananiona kweli?
Ni Mungu kweli hapa, naona haya nayopitia kweli. Jitie moyo, jitie nguvu.
Amen. Amen.
Huo udhaifu, kuna mambo Mungu ameyaacha ili ya si nisemaje? Okay, fungua Timotheo kwanza. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Nisije nikasahau hilo ndo andiko letu lililobeba ujumbe wa leo sasa. Nilianza nalo ila sasa ndio nimesikia kulifundisha leo.
Amen.
Timotheo wa pili 1:10. Timotheo wa pili 1:10.
Amen.
Ili nikianza kuflow.
Biblia. Amen. Maneno ya Mungu yanasema, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu.
Sema, na sasa inadhihirishwa
Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ajili ya ile Injili.
kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asante.
Amen.
Kwa hiyo alipofunuliwa huyu, mauti ikaondoka kwake.
Amen.
Akaufunua uzima.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama uko mahali pagumu, ili neno linakuhusu sana.
Amen.
Linakuhusu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hapo useme umefaulu.
Amina.
Usilie kwa sababu Yesu anafunuliwa kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nisikie. Nisikie, nataka tu mpaka unielewe. Mpaka ni pointi moja utaielewa. Nimekuambia Yesu kujifunua kwako ni kupitia udhaifu, ni kupitia hiyo shida yako, ni kupitia hayo majaribu yako.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Okay. Ngoja nikwambie. Kuna mambo yanafanyika saa ingine hata Yesu aliyafanya na mitume walifanya, hayakufanyika kwa sababu walikuwa na nguvu nyingi. Yako mengine yalifanyika kwa ajili ya alikuwa anajifunua. Okay. Kitabu kile, ngoja nisikisome hichi, nisikisome kabisa. Ila ni Yohana, kitabu cha Yohana, ila sitaki kusema maana sitaki usome kwa sasa, ila ni Yohana 11. Wakati Lazaro anaumwa hawezi, na ndugu zake wameenda kwa Yesu kumwomba amponye ndugu yao. Yesu akasema nitakuja, na hakwenda. Unajua washirika wanasema kweli, namuita mchungaji kabisa, ninaumwa kabisa, ndugu yangu anaumwa, mtoto wangu anaumwa, hakuja. Yesu hakwenda, akakaa. Lazaro akafa. Yesu hajakanyaga hata msibani. Wakazika, wakajua huyu alikuwa anajifanya anatupenda pote na mbali, yani walimkatia Yesu, wala hawakuwa na haja naye tena. Yuko kaburini siku ya kwanza, Yesu hata hajaenda kusema poleni. Siku ya pili hajaenda kusema poleni. Siku ya tatu, siku ya nne ndo anafika hodi, ndo anamaliza, wanaomboleza kwa mwisho mwisho, anamaliza. Ehe, inakuwaje? Bwana ungalikuwepo, ndicho ungalikuwepo ndugu yetu Lazaro asingalikufa. Akamwambia nitamwamsha. Utajua ataamka siku ya mwisho. Mmemweka wapi? Kule. Ambia basi ondoeni jiwe. Bwana ananuka sasa, ana siku 4.
Ananuka. Asema liondoeni jiwe. Sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Maana yake nini? Kuna kufunuliwa. Utukufu maana yake kufunuliwa. Ngoja, bado hujaelewa ninachokielekeza pale. Wakafunua lile jiwe, akaita Lazaro akatoka. Sasa nisikie vizuri. Unajua Lazaro, kwa nini aliachwa Lazaro afe? Kwa nini Yesu hajaenda kumfufua Lazaro? Hajaenda kumponya Lazaro akiwa mzima? Kuna namna alitakiwa kujifunua kwa Wayahudi. Narudia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba Wayahudi walikuwa wanampinga, Wayahudi walikuwa wanamkataa. Hello.
Amen.
Wayahudi walikuwa wanamsema vibaya, walikuwa wanatafuta kumuua. Sasa anafanyaje? Ilipofika mahali sasa kuna Lazaro anaumwa, akaona nikienda kumwombea Lazaro apone hawataona muujiza mkubwa. Acha nisubiri afe, na asife wakasema kazimia huyo. Nimwache akae siku ya kwanza kaburini na siku ya pili na ya tatu, nikienda ya nne watajua.
Amen.
Kwa hiyo akaacha ili apate mpenyo tena kwa Wayahudi.
Amen.
Kama nimeeleweka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anapitia kile kifo, anapitia ule udhaifu kujitukuza. Uweza wake unadhihirika katika udhaifu.
Amen.
Si kama naeleweka.
Amen.
Okay, wakati sikia, aliwaambia wanafunzi, labda utaelewa hili. Aliwaambia wanafunzi, Lazaro amelala, naenda kumwamsha. Wanafunzi walimwambia, Bwana, juzi juzi Wayahudi walikuwa wanakutafuta ili wakuue. Kasome Yohana. Walikuwa wanakutafuta wafanyaje?
Wakuu.
Wakuue. Anawaambia mtu akitembea saa za mchana hajikwai. Umeelewa anachosema?
Amen.
Kwa hiyo twendeni. Akawaambia, akaona kama hawajaelewa. Akawaambia Lazaro amekufa, naenda kumfufua. Una neno alilomwambia, alimwambia Bwana, acha tuende tukafe naye huko, kwa sababu walijua vita aliyokuwa nayo huko. Mimi nina ujasiri wakinipiga vita pia, kwa sababu ni wakati wa kina Lazaro kufufuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili wajue yuko Mungu.
Amen.
Na nimesema kwa sababu hata ya vita iliyozunguka, mara na wengine wanasema kanisa hivi, mtumishi kafanya hivi. Ninaomba Mungu afanye kitu kwako wewe
Amen.
ambacho kitawaonyesha kwamba unakuja kumwabudu Mungu na si wanavyofikiri.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata kama Mungu alikuwa hataki alitumie kufufua wafu, kuponya kansa na vitu mbalimbali, wakati huo anatumia ili kuwaibisha hao.
Amen.
Hata kama Mungu alikuwa hataki kukubariki wewe kutokana na maneno unayovumilia. Hey. Unakuja unaenda kwenye ile kanisa, hey. Wale kule Freemason, nenda kwenye kanisa, hey. Nenda kwenye, hey. Au unasema mimi naenda, hey. Unapita unasema sasa Mungu inabidi akubariki wewe kwa sababu yao.
Amen. Amina.
Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ninaomba kila mtu wa kanisa hili Mungu akubariki na upite kwa wale wenye vidomodomo wanyamazishwe.
Amen.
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 Kama kuna mtu hajaolewa hajaoa sasa kwenye kanisa hili, wasema angalia kanisa lenyewe hawaolewi, hawaowi.
Harusi zinazofuata naomba tufanye maandamano.
Amen.
Kama tutatoka kule lami na matarubeta na magari, misafara ya honi.
Amina. Amen.
Yaani kama inawezekana tunatembea tu Bwana.
Amen.
Kama tunaweza tukafanya kitu cha kushangaza, hata tulete na farasi au ngamia hapa, watembee bibi harusi na harusi. Yesu asifiwe. Ili wale wanaoinua vidomodomo waseme, ah, kumbe wapo.
Amen.
Alafu kama inawezekana waandikiwe bango, usiyempenda akapita huyo.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wako watu wanaongea. Sasa sikia, ukiona watu wanakusema sema, wanakupiga piga vita, wanakushushua shushua, ule udhaifu wako sasa, huo ndio Yesu anataka ajitukuze hapo.
Amen.
Naomba kila mtu anayekuinukia vibaya akutane na Mungu wetu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Juzi nilisikia kuomba maombi hayo, sema kuna watu wanavumilia, sababu unasikia huyu anakuambia ikawa hivi, nikaenda hivi, ikawa hivi. Nasema a, sasa Mungu watukuze hawa watu, ili hao waliosema wakuone unavyong'ara, wakuone unavyoshine.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wasema unaenda huko nini? Siku moja wakuone na gari, na ukiwakuta uwape lifti, uwasalimie kabisa, wape lifti.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anapata huu mwiba, Yesu anajifunua kupita hapo. Okay. Kuna nyingine nakuja huku ndani. Wakati unamwona huyu Mungu aliwaruhusu wana wa Israeli kwenda Misri kukaa huko, na aliruhusu Farao awatese. Umenisikia?
Amen.
Alafu anasema kwa Farao, angalia alipoenda alituma, angalia alijifunua mara mbili, akamwambia Musa, nenda kwa watu wangu Israeli, waambie kilio chao kimefika. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mwambie huyu ndio amenituma. Maana yake Mungu wa agano, nimekuja kuwakomboa. Lakini kwa upande wa Farao, mwambie mimi ambaye ni niko ambaye niko,
Amen.
nimekutuma. Mimi ambaye niko ambaye niko, nimekutuma. Mwambie waachie watu wangu wakaniabudu na kunitumikia.
Amen.
Na ikiwa hatakubali itakuwaje? Farao nani? Musa aliuliza uliza akapewa namna atakavyoenda. Sasa sikia, Biblia inasema Mungu aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili azionyeshe nguvu zake.
Amen. Amen.
Hello.
Amen.
Unajua Farao hataki kulainika. Huyo Farao wako hataki kulainika sasa hivi mpaka mapigo 10 yapite.
Amen.
Mara pigo la vyura, maji kuwa damu, inzi, vikapita vipigo pigo hapo. Lakini Farao kuna saa atasarenda, mzaliwa wa kwanza afa. Farao anasema hapana, kwa pigo hili chukueni na fidia na wapeni na ng'ombe zenu na nini, chukueni na nyongeza.
Amen.
Sikiliza, kama unapita pagumu na kuna mifarao usiogope, wako hapo kwa sababu bado Mungu anajionyesha. Amemfanya.
Amen.
Ngoja, si kama umenielewa. Alionyesha nguvu zake, akawa anaonyesha mapigo, na Farao akaleta wachawi wake Nao wakaonyesha. Hello?
Amen.
Akifanya maji kuwa damu na wachawi wanafanya maji kuwa damu.
Damu.
Kwa hiyo kuonyesha kwamba tutisha nini Musa wewe? Hasarendi kwa Mungu. Lakini Mungu alikuwa anajua atakakumshikia. Mungu anaonyesha nguvu zake, anawaonyesha watu wake, mimi bado nina nguvu za kuokoa, nina uwezo wa kuwasaidia. Lakini kwa upande wa Farao, kwa Farao anamuonyesha niko ambaye niko.
Amen.
Usije ukafikiri anayekutesa naye ana amani. Mapigo yanahesabika, ni kikombe kinasubiriwa kujaa.
Amen.
Anayekucheka leo, kesho atalia wakati wewe unacheka.
Amen.
Bwana anaandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako wakiona, wataona umekaa unakunywa juisi na mrija.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Ngoja niwaambie, sikia. Biblia inasema yeye atakaye kuwarehemu, kumrehemu atamrehemu, na yeye mwenye atakaye kumfanya kuwa mgumu anamfanya kuwa mgumu. Kuna mtu amefanywa kuwa mgumu ili awe teso la mtu mwingine, ili kumkamilisha mtu mwingine. Angalia sana, angalia sana unatumikaje, usije ukafika mahali ukafanywa mgumu.
Amen.
Inaeleweka?
Amen.
Yaani mtu mwingine kupitia wewe analia, kupitia wewe anaumia. Angalia, roho ya Farao ya ugumu imekaa kwako, na Mungu ameruhusu. Kama wewe hutaki kusikia, umeamua. Biblia inasema hivi, kusikia mtasikia, hamtaelewa. Kutazama mtatazama, lakini hamtaona. Sio kwa sababu watu hawa wamekuwa. Ngoja nirudie hilo neno. Fungua kitabu cha Mathayo. Fungua kitabu cha Mathayo. Unanielewa lakini eh?
Amen.
Nataka nikuepushe mahali kama Mungu akupe neema utoke hapo. Kitabu kile cha Mathayo. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi e Bwana nipandishe, e Bwana, Bwana uniinue kwa imani mimi nipande. Kitabu cha Mathayo 13:14.
Amen. Maneno ya Mungu. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumbua, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya.
Ngoja. Jambo la kwanza, hawa watu wamekuwa hawasikii. Kuna kitu nataka niseme hapa. Ngoja niseme, nianzie shida inaanziaga wapi? Unaambiwa mwanangu njoo Bible study, njoo Morning Glory. Huna kinazuia, lakini umeamua kufanya moyo mgumu, hutaki kusikia. Siendi bwana. Njoo Bible study, njoo seminar. Wewe unafikiri watu wanapoa poaje saa nyingine? Unaitwa leo, kesho Ukishazoea kutokuja ibada siku ya kwanza, kadri unavyojijenga kujizoesha kukaa nyumbani bila sababu, ndivyo hivyo hivyo unaanza kufanya moyo wako kuwa mgumu.
Mgumu.
Mwisho wa siku Mungu anakuacha wewe sasa, maana umeamua kuwa mgumu. Anasema, rudia tena mstari.
Amen. Mathayo 13:14. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa.
Ndiyo. Sasa itafika mahali kusikia utasikia wala hauta.
Elewa.
Ukiona mtu asema anaona ni kawaida,
Kutazama mtatazama wala hamtaona.
Utatazama tena hautaona, hata uombe haipo tena.
Mstari wa 15. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito.
Imekuwa mizito, yani nenda ibada hapana. Kuna watu wanatoka mbali wanakuja, wanatoka hata Moshi wapi, lakini kuna mtu ambaye anaweza akawa jirani na nyumba hapa akanyagi, kwa sababu tayari ameshakuwa na moyo mzito.
Mzito. Na kwa masikio yao hawasikii vema.
Hawasikii tena vyema,
Na macho yao wameyafumba,
macho yao wameyafumba,
wasije wakaona kwa macho yao
yani walifumba wenyewe wasio wakaona kwa macho yao,
yao, wakasikia kwa masikio yao,
wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usijaribu kupuuza vitu vya Mungu. Aonywae mara nyingi, akishupaza shingo atavunjika ghafla. Okay, ngoja niseme hivi. Kwa mfano, tuje tuanze hapa. Ukiwa unafanya jambo, kuna sauti au kuna kuhukumiwa ndani. Roho akwambia hiki acha. Unasikia kinakata. Kinakata. Juzi nilikuwa nafanya kazi fulani ya mtumishi fulani, na tukawa tunapiga hesabu kwa fedha ambayo nilikuwa nimebaki nayo. Nikakumbuka kuna gharama fulani fulani nilizitumia, nikataka kuzitoa zile gharama, alafu nikasikia upanga unapita. Nikaambia Mungu nini? Mungu akaniambia hiyo ulioitoa ifanye sadaka. Kaambia basi Mungu nimekubali, moyo ukapoa.
Amen.
Umeelewa ninachosema?
Amen.
Sasa kama hizi sauti za ndani tunazipuuzia, kwa mfano, si kama nisemaje? Hivi kuna mtu yuko hai, ana dhamiri hai kweli, anaweza akatoka akaenda kwenye uasherati kabisa na asisikie kuumia moyoni, asisikie.
Hapana.
Maana yake huyu ameshakuwa na moyo mgumu. Yaani utakuja kufa kifo kibaya, nakwambia, kwa sababu huumii tena, kwa sababu ulikuwa unaonywa, Roho wa Mungu anakuonya, sasa unakuwa mgumu kwa sababu ya tamaa zako. Sasa Mungu amekuacha, unafanya, unaona una amani kama walivyokataa. Walikuwa wanaonywa, wamekataa, wameamua kuishi maisha yao. Maana yake wamefanywa na moyo mgumu sasa, kwamba okay, wamejifanya wagumu, basi Mungu. Hivyo unajua, tuko hapa tunasali. Kumbuka, waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Hatuendi mbinguni kwa wingi wetu, hatuendi mbinguni kwa wingi wetu. Ukitaka kujua mbinguni ni kugumu kwenda, nenda kwenye Ufunuo kasome zile kabila zinazowekwa, zinazohesabiwa kwenda mbinguni, hesabu idadi ya watu, afu hesabu zile kabila, ndio utajua wokovu sio wa kuchezea. Usipoishi kwa nidhamu, Saa yoyote Yesu yu karibu. Amen. Yesu asifiwe.
Amen.
Najua umefika wakati watu wa Mungu wengine wanaenda kunywa pombe. Unakuta hata mpigaji au mwimbaji akinywa pombe akizimua, sasa imechangamka, unaona ndo gita linapigwa vizuri, anapiga mpaka anazunguruka, unafikiri ni Roho Mtakatifu, kumbe
Amechangamka.
Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Afu majitu mengine yanajifariji eti mbona tu mambo yanaenda. Nani alikuambia kwamba ili ukibarikiwa ukiwa na mali ndio Mungu yuko na wewe?
Hapana.
Wenye mali hawaendi mbinguni, watakatifu.
Amen.
Simaanishi ukiwa na mali uende mbinguni. Ukiwa na mali pia uwe mtakatifu.
Amen.
Acha mali ya udhalimu.
Amina.
Ngoja niwaambieni mimi kitu ambacho kinanishindaga kabisa. Lakini nimeona watu wengi wanafanya makosa na nimefuatilia baadhi pia watumishi wanafanya makosa. Tunatembea barabarani, tunakutana na trafiki, alafu umefanya kosa, alafu anakuambia sasa unafanyaje? Kosa ndo hilo, naomba msamaha. Anakuambia hapana, si lazima utoe. Naomba msamaha. Kama sina namna ya kujiokoa, nakwambia achia kitu nikusamehe. Mimi sitoagi pesa kwa ajili ya msamaha, hiyo ni rushwa. Umenielewa? Kwa hiyo kama atanilazimisha na sina namna ya kujinasua hapo, inabidi niilipe hiyo ya serikali.
Amen.
30 nitaitoa tu.
Amen.
Sasa mbona nasema hebu shika hii, shika hii. Mwenza mwenzako, oh, natoaga rushwa. Kuna tofauti ya rushwa na shukurani. Nilikuwa napita wakati fulani barabara zimetengenezwa, ule ugeni ugeni, mara nimeibukia barabarani, kumbe unapopita unaeleelea kidogo ndio utoke. Nikaona kule mbele chap, umesimamishwa, umeingia vibaya pale. Yule bwana alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo fine. Kaambia nisamehe. Sema samehe bwana na nini? Kaambia mimi bwana nawahi kwenye huduma. Nilikuwa naenda redio habari maalum kwenye kipindi kinaitwa Sare ya Urejesho, kwenda kufundisha. Naambia unaenda lakini ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Nikamwambia lakini jua tu haya ni makosa na mengine utakuwa utuonye, wewe nisamehe. Akaniambia kwa kuwa unaenda kufanya kazi ya Mungu, basi wewe nenda, Mungu akubariki.
Amen.
Na mimi nikamwambia Bwana umenisamehe, Mungu akubariki. Na nikirudi nikikukuta hapa nitakupa hata chakula cha mchana Bwana.
Amen.
Niliporudi kweli nikamkuta. Nikampigia honi akavuka barabara, nikamwambia chukua hii 2000 na wewe ukanywe maji mchana huu.
Amen.
Akasema asante askofu.
Amen.
Mpaka leo ni marafiki na amenipiga alama.
Amen.
Ile sio rushwa. Unaweza ukaenda kwenye ofisi mtu akakuhudumia vizuri, kaambia nashukuru.
Amen.
Lakini sio anakuambia ili nikuhudumie. Unaenda hospitali anakuambia nyoosha mkono, mkono mfupi haulambwi. Watu wagonjwa wanafia hapo kwa sababu mikono yao ni mifupi. Hata hao wengine wananisikia mahali popote wanaposikia. Mtu ambaye anashindwa kuhudumia jamii ya Mungu, anataka pesa ndio awahudumie, wakati na mshahara anapewa. Asipojirekebisha, kuna damu za watu watadaiwa. Nimerudia tena, usiwe upande wa adui. Siku zote simama kwenye haki na haki itakutetea.
Amen.
Farao aliamua kujifanya mgumu, sasa akabaki mgumu, ataangamia na ugumu wake, ila watu wa Mungu watavuka kupitia ugumu wake.
Amen.
Okay, sikia. Hivi nani anaweza akafikiri huyu Mungu? Kwa hiyo tujadili kidogo, jadili kidogo. Yesu alikuwa na Yuda, mtu ambaye anaaminika wa karibu. Ukisema mtu unamwamini sana, ni mtu ambaye umemweka kwa karibu. Hata pesa unaweza ukamwambia niwekee hiyo hela yangu, au unamchagua kuwa mtunza pesa wako. Nimeeleweka?
Amen.
Ukiona mtu hakuamini kwenye hela bado, hata kukukopesha, hata kumfanyaje. Sasa sikia, Yuda alikuwa ni mbeba mkoba, si mtu wa karibu eh? Niseme kwenye wale wanafunzi, mtu ambaye alikuwa karibu sana kwa Yesu ni Yuda.
Amen.
Anabeba mkoba wa hela. Hata Yesu akitaka kulipa kodi, Yuda, hebu wape shekeli hapa, anataka kodi yao. Yuda huyu akaanza katabia ako unakokaanza taratibu ako, maana tamaa inaanza kidogo, inazaa dhambi, na hiyo dhambi inazaa mauti. Akaanza katabia. Kuna siku mwanamke mmoja alikuja kupaka marhamu, alimpaka Yesu. Yuda akakasirika, kwani amempaka marhamu wakati hii pesa tungeichukua, tungeuza hiyo marhamu ni ya hela nyingi, alafu tungeichukua tungewapa maskini. Yaani anaanza kusema miguu ya Yesu haina thamani, ni maskini ndio wenye thamani. Na Biblia inasema alisema hivyo, lakini si kweli alikuwa wakawape maskini, alitaka ile pesa kwa ajili yake. Akaenda na kale katamaa kidogo, mwisho wa siku kale karoho kakupenda pesa ambazo ndo shina la mabaya yote, kalipoendelea kakakua mpaka akaenda kumdalalia Yesu kwa vipande 30 vya pesa. Yuda ameishia wapi? Kwa katabia aliko kaendekeza. Nimesema hivi, mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu.
Amen.
Na muovu na azidi kuwa muovu. Kama unataka kunywa pombe, umeamua anza kidogo kidogo, kidogo, unaumba, umeamua kuwa mgumu, hata ukionywa usikii, endelea kujani. Sasa hivi usinywe bia moja, kunywa kreti. Kunywa kabisa. Kama unaweza kula kreti, kunywa kreti 10 kwa wakati mmoja, wewe kunywa. Kama ni sigara umeamua, vuta hata mapaketi 5, nenda. Kama ni uzinifu, usiende na mwanamke mmoja au mwanaume mmoja. Yaani wewe nenda ukawe ile mwanamke Msamaria tu, wala usifae vificho. Umeamua muovu na azidi kuwa muovu, Biblia imekuruhusu. Lakini watakatifu, mtakatifu na azidi kujitakasa. Hello?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Muulize mwenzako, wewe una moyo mgumu? Muulize, wewe una shingo ngumu? Muulize maisha yako yakoje? Unaambiwa acha umbea, unaendelea na umbea, piga umbea. Na kama kuko unayesemwa, huyo anayekusema ndo farao wako.
Amen.
Wangapi wana mafarao? Wangapi una farao kwenye maisha yako anayekupiga vita? Safi. Jipongeze Bwana. Jipongeze mwenye farao.
Amen.
Jipongeze. Ni wazuri hawa, kwa sababu farao ndio alitumika wale watu kumuona Mungu anavyowapigania. Kuna wakati Mungu atawapiga mafarao wako mbele ya macho yako, ukiona yani wanajaribu kukupiga, lakini lazima wapigwe.
Amen. Amina.
Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo anajitukuza kwenye udhaifu wako. Kwa hiyo yote ambaye uko kwenye shida, uko kwenye mambo fulani unapitia vita, unapitia majaribu, usiogope. Narudia tena, usiogope.
Amen.
Mungu yu karibu nao waliozimia moyo.
Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso.
Amen. Amen. Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja niwaambie. Nimewahi kutoa mfano huu, labda tusaidie wakati namaliza. Sasa hivi namaliza kwa mifano, tuombe, tuwe sadaka. Nani mwenye mtoto mdogo mchanga? Leo kwa ajili ya baridi, letea mtoto yote wa size ndogo tu. Mtoto mdogo. Okay, sawa. Na acha tu nitoe mfano basi. Nitatoa mfano. Kumbe nimemwona anaitwa Brian. Njoo. Njoo, njoo rafiki yangu, njoo. Njoo. Njoo basi. Njoo. Waona wewe mtoto huyu? Wakati wanakuja kanisani anasema mama nibebe. Naambia huyu mtoto ni kubwa hivi unabebwa? Tembea kwa miguu yako. Haya. Mama anaomba biskuti. Toka hapa na wewe unanisumbua sumbua. Sawa. Ngoja mtoto augue. Yuko hapa mgongoni. Mwanangu, chukua na hii biskuti. Chukua mwanangu. Chukua na kakajuisi kunywa. Pipikali hiyo sio ivory hiyo. Mwanangu chukua, kunywa mwanangu. Saa ya shida yanabembelezwa sasa, ile yaliyokataliwa. Na kuambia mgongo wa huyu mama unambeba. Ile saa ambayo mtoto huyu yuko kwenye shida ataona kukumbatiwa na huyu mama tofauti na akiwa mzima. Si wa mama ndivyo tulivyo? Kweli si kweli? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Au nimewasingizia? Ndivyo tulivyo. Lakini ni kweli kwamba okay, unataka kubebwa wakati ni mzima? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka nikuambie pia, Mungu anataka ajitukuze kwako wakati ukiwa na shida, ndio yuko karibu na wewe.
Amen.
Usifikiri, yani kama kuna wakati Mungu yuko karibu na wewe, yani kama unavyoona mama anambembelezea kwa karibu na kumpa na kasimu, cheza na kagemu haka hapa mwanangu, wakati ule una shida. Kwa hiyo wewe ambaye uko majaribuni usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni kwa mfano huumwi kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele kama umenielewa. Yuko karibu na wewe. Sema Bwana yuko upande wangu.
Bwana yuko upande wangu.
Msaidizi wangu.
Msaidizi wangu.
Bwana yuko upande wangu.
Bwana yuko upande wangu.
Nitawaona wanaonichukia wameshindwa.
Waona wanaonichukia wameshindwa.
Haleluya.
Amen.
Tumebarikiwa.
Amen.
Situache na kengine kajioni jamani.
Amen.
Si ndio wapendwa?
Amina.
Naomba tusimame.
Amen.
Wastahili sifa za moyo wangu. Naomba tutoe sadaka kwanza. Kaa kidogo tutoe sadaka. Kuna maombi nasikia tutaomba maombi mbalimbali, hasa ya watu wanaopita vitani pia. Najua kuna vitu tunavitamani. Wale wenye mafungu ya 10, mkiendelea kuleta mafungu ya 10, nisikilize. Chochote unachopitia